Wananchi ambao bado hawajachukua vitambulisho vyao katika vituo vya huduma kote nchini wametakiwa kufanya hivyo ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Akizungumza wakati wa kufungua kongamano la siku 3 linalowaleta wakuu wa vituo vya huduma huko Mombasa, Mkurugenzi wa vituo vya huduma nchini Martin Mugambi alisema huenda baadhi ya Wakenya wakakosa kuwachagua viongozi wanaowataka kwa sababu hawajachukua vitambulisho vyao licha ya kwamba viko tayari. Mugambi pia amesema serikali inapanua kugatua zaidi huduma kwa kufungua vituo vya huduma katika maeneo bunge yote kwenye kaunti za Mombasa, Kisumu, Nairobi na Nakuru.
My extension. So we would like to.
And to ensure that we also have these documents sent out to customers, Huduma Kenya and Huduma Centers are working closely with the national government's administrative officers who are able to pick and locate where you are and even bring this particular ID to your location. Number two, we have what is called the Huduma Track My Service platform that is able to notify you immediately your ID reaches into a Huduma Center so that you can make arrangements to collect the same. What we are urging citizens this very day and this time is that they come to Huduma Centers, pick your ID, these very essential documents that will facilitate you even in the election.